Wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, ripota kwa nguvu Mikandaba na kusogezea hii. Wakati ugonjwa wa corona ukizidi kuwa tishio duniani, binadamu nao tumezidi kuongeza maarifa na kutafuta mbinu za kujikinga na kupambana na ugonjwa huo. Wapo wanaotumia fursa ya corona kama njia ya kujiongezea kipato na wapo wanaotumia ugonjwa huo kwa ajili ya kuonyesha ubunifu wao ili kuisaidia jamii inayowazunguka. Huyu hapa ni miongoni mwa waliotumia ubunifu kuisaidia jamii yake kupambana na corona. Anaonekana ni kijana wa Kitanzania aliyeamua kutengeneza roboti maalum ya kupambana na ugonjwa huo. Roboti hiyo inaonekana ameitengeneza na kuifunga vifaa vyenye uwezo wa kumtambua binadamu na kumnawisha mikono. Pia roboti hiyo ina uwezo wa kutunza kumbukumbu ya watu wote walionawishwa mikono.
Kama mnavyoiona hii inaitwa Kibirabii robot. Ni robot ambayo tumedesign kwa lengo la kunawisha watu mikono kwa kutumia maji na sabuni. Upande wangu wa kushoto unaoona ni upande wa sabuni, japokuwa robot yenyewe inakueleza kabisa kwamba huu ni upande wa sabuni. Ukitaka kunawa mtu lazima ataanzia kwenye sabuni, ataweka mkono wake hapo, sabuni kidogo kidogo itatoka, ataweka kwenye mikono, baada ya kuweka kwenye mikono atamia upande wa pili ambao ni upande wa kulia kwake. Huku atakutana na upande wa maji. Hapa ataweka mikono, maji yataanza kutoka, atanawa. Lakini robot yenyewe itakuwa inamshukuru kwamba asante kwa kunawa. Itakuwa inampa maneno ya kumshukuru. Lakini tofauti na hivyo, kama unavyoona robot yetu ina kichwa ambacho kwenye kichwa kuna macho. Macho haya hapo yanaweza kutunza taarifa za watu ambao wamekuja kunawa kwenye roboti yetu, lakini vile vile inaweza kuwarekodi wale watu ambao wamepita bila kunawa, na baadaye mtu anaweza kuiona kwenye kompyuta yake au kwenye simu yake akaweza kuona zile taarifa. Asanteni.